Wamesema kuwa siku za hivi karibuni walijiwa na watu wasiojulikana, ambapo waliomba kupatiwa eneo la kufanya biashara ya nyama za vipande vidogo maarufu kama mishikaki, na walipopatiwa ndipo wakaanza biashara hiyo. Lakini cha ajabu ni bei ya mishikaki hiyo ilikuwa ni rahisi ikilinganishwa na bei iliyozoeleka mitaani, jambo ambalo liliwavutia walinzi hao, na usiku wa jana kujikuta wanapewa mishikaki ya bure kwa madai ya kuwa ilikuwa imebaki. Kumbe ulikuwa ni mtego wa mhalifu, ambapo baada ya walinzi hao kula mishikaki hiyo hali ilibadilika kama wanavyoeleza.
Kanigawia mishikaki miwili nikala. Baadaye ya kula nimemaliza, kafunga mageti yangu nikaingia ndani. Kuingia ndani hizi junction za huku jijini tu kuna kawa kunalegea. Nikaanza kulegea. Baadaye usingizi hata kufika huko sijui nimefika saa ngapi.
Tulipokula baada ya dakika kadhaa ndio tukaanza kusikia miguu sio, isipokuwa hatujawa na wasiwasi kwa maana kwanza ni mtu ambaye hatumjui kwamba na mtu gani. Ndio tukaendelea kukaa, ndio hivyo kuja kushtukia kesho yake ndio tuko huko.
Kwa upande wake, mganga mkuu katika hospitali ya mji wa Handeni, Dr. Hudi Shedadi amethibitisha kupokea majeruhi hao na kueleza kuwa watu hao walikuwa wamepewa nyama yenye sumu aina ya madawa ya kulevya, ambapo baada ya kupatiwa matibabu hali zao kwa sasa zinaendelea vizuri.
Tumegundua tu wamepewa sumu ambayo inafanana sana na madawa ya kulevya. Kwa hiyo tumewapa matibabu yale ya awali, tukaona wanaendelea vizuri. Kwa hiyo leo mpaka mida ya jioni tutakuwa tumewaruhusu.
Godwin Gondwe ni mkuu wa wilaya ya Handeni ambaye ameongoza kamati ya ulinzi na usalama hadi hospitalini hapo kwa lengo la kuwajulia hali majeruhi hao, na hapa akawa na haya ya kusema.
Basi akatumia mbinu hiyo kuweza kuwalaghai na baadaye kufanya mambo haya. Lakini nataka kuhakikishia kwamba serikali ina mkono mkubwa, tutawafikia, tutawakamata na tutawapeleka katika vyombo vyetu vya sheria. Wafanyabiashara wote ambao wanafanya biashara, kwanza waajiri vijana kutoka katika jeshi la akiba ambao tayari wamekwisha pata ujuzi wa mambo ya ulinzi, kwa sababu hawa wanafahamu misingi ya ulinzi katika maeneo mbalimbali.